Kwa majina naitwa Mwalimu Nuhu Yohana, mkuu wa shule ya sekondari ya Mtakatifu Christopher au St. Christopher Secondary School. Shule ya St. Christopher ni shule ambayo ipo chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ambalo linaongozwa na Baba Askofu Mhashamu Beatus Kinyaiya akisaidiana na makamu wake, msaidizi wake wa askofu, Askofu Wilbrod Kibozi. Hawa ndio walezi wa shule hii ya Mtakatifu Christopher. Kabla shule hii haijawa chini ya Jimbo la Katoliki la Dodoma, shule hii ilikuwa chini ya umiliki binafsi. Lakini mnamo mwaka 2020 Julai, shule ya Mtakatifu Christopher ilibadili umiliki wake kutoka kwa miliki binafsi na kuwa chini ya jimbo. Kwa hiyo awali ya yote tuwashukuru walezi wetu wamiliki wa shule hii, Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya pamoja na msaidizi wake Askofu Wilbrod Kibozi kwa kuamua kwa mapenzi ya dhati kuichukua shule hii kwa ajili ya kutoa huduma kwa jamii ya Kibaigwa na Kongwa kwa ujumla. Eneo ambapo inapatikana ni mamlaka mji mdogo Kibaigwa. Hii ni kata ambayo ipo wilaya ya Kongwa. Sasa katika shule hii, baada ya kuchange umiliki, shule hii ilikuwa na wanafunzi wachache, almost takriban wanafunzi 50. Kwa jitihada za kanisa chini ya usimamizi wa meneja wetu wa shule ambaye kwa imani yake baba yetu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya alimchagua Padri Emmanuel Emili Ndechiro kuwa meneja wa shule yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba lengo la kanisa kuhudumia jamii katika nyanja ya elimu linakamilika. Baada ya kufanya harakati na kuitangaza shule ndani ya mkoa na nje ya mkoa, mnamo mwaka 2021 wanafunzi waliendelea kuongezeka na kidato cha nne walitoka, walifaulu kwenda A level, walikuwepo vyuo vya kati pia. Lakini ikumbukwe kwamba shule hii ikiwa inanunuliwa ilikuwepo na wanafunzi ambao kama waliuishwa kutoka umiliki mwingine na kuingia umiliki mwingine, ambao modality, muundo wa udahili wao haukuwa rasmi, hivyo hawakuwa smart sana katika kitaaluma. Lakini cha kushukuru 2021 kwa daraja sifuri wanafunzi wote walifaulu. Lakini pia 22 tukatoa wanafunzi wengi, hali kadhalika na 23 wanafunzi wengi walitoka kujiunga na elimu ya kidato cha tano, lakini pamoja na vyuo. Takriban mpaka sasa tuna miaka huu mwaka wa 4 toka shule hii iwe chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuendelea kutoa kibali, kwani kadri siku zinavyozidi kwenda imani ya jamii inaongezeka kwa shule yetu. Mpaka sasa tunao wanafunzi takriban 200, lakini pia walimu tunao 15 wa fani zote. Tuna walimu wa ngazi ya shahada wa masomo ya sayansi na sanaa, lakini pia tunao walimu wa sayansi wa kike na wa kiume. Tumeboresha miundombinu yetu ya kujifunzia hasa kwa masomo ya vitendo, lakini pia tumeboresha na mabweni ya wasichana, kwani awali shule hii wasichana walikuwa wanakaa mtaani, ndiko walikuwa wamepangiwa jengo. Lakini chini ya Kanisa Katoliki katika uwekezaji huu wa elimu tumejenga bweni lipo katika mazingira ya shule kabisa kwa wasichana ambao hawana muda wa kutembea, kwa sababu mabweni yako shuleni. Kwa wao muda mwingi wako salama kabisa, wakitoka darasani ni kuingia bwenini, kwa sababu yameunganishwa na madarasa. Na hii kwa sababu tumehakikisha usalama wa wanafunzi ndio kipaumbele chetu, lakini pamoja na maadili bora kabisa ya kitaaluma, lakini pia na kiroho. Shule ya Mtakatifu Christopher katika wilaya ya Kongwa, kata ya Kibaigwa, ni shule ya kipekee ambayo ina kituo cha wanafunzi wa kujitegemea, yani private candidates wa kurudia mtihani wa kidato cha 4, lakini pia wanafunzi ambao wanafanya mtihani wa maarifa, yani inajulikana kama QT. Taelezea kidogo, hao wanafunzi wa QT ni wale wanafunzi ambao kwa mujibu wa miongozo wa Wizara ya Elimu walikosa alama za kujiunga kidato cha kwanza kwa mujibu wa sera ya elimu. Wanataka mwanafunzi almost afikishe wastani wa grade C kwa masomo yote. Chini ya hapo kupata daraja grade C au daraja D na sio C wala A wala B, huyo mwanafunzi hawezi kuendelea na mfumo wa kawaida wa elimu. Hivyo sisi Sekondari ya Christopher, kwa kuangalia jamii yetu tulionayo, kuna watoto wengine siku ya mtihani wa taifa huenda kwa changamoto walizokutana nazo hawezi kumwelezea mtu, wakafanya vibaya wakapata wastani wa daraja D ambayo kwa miongozo ya elimu hawezi kuchukuliwa. Je, tukajaribu kufikiria huyu mtoto haki yake ya elimu anaipataje? Ndipo tukaanza juhudi 2020 na 21 tumekamilisha kituo hiki cha wanafunzi wa kujitegemea, yani QT, pamoja na wanafunzi wa kurudia mtihani wa kidato cha 4, yani resitters. Kituo chetu kimesajiliwa kwa namba ya usajili P3764 Christopher Secondary School Center. Na tunamshukuru Mungu mwitikio mkubwa wa jamii, sababu eneo la hapa kata ya Kibaigwa iko na shule sita za sekondari. Ni Christopher pekee ambayo ina kituo hiki kwa ajili ya wanafunzi wa kujitegemea. Tunao wengi ambao wamefanikiwa, wameenda A level mwaka jana, wameenda vyuo vya kati, wameanzia QT, lakini wapo ambao walirisiti na kufikia malengo yao ya kupata credit zile alama ambazo walikosa awali. Sasa wito wetu kwa jamii, tunawakaribisheni kuwaleta watoto wenu katika shule yetu, kwani shule hii tunaiongoza kwa misingi ya Wizara ya Elimu, lakini pamoja na sera ya jimbo. Mbali ni kuwa na uwekezaji wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini shule yetu haichagui dini. Waislamu wapo na watu wa imani zingine, walimu kwa wafanyakazi wapo. Sababu lengo letu ni kutoa elimu lakini na maadili ya kidini. Kwa hiyo hatufundishi Ukatoliki. Huyu mtoto haki yake ya elimu anaipataje? Ndipo tukaanza juhudi 2020 na 21 tumekamilisha kituo hiki cha wanafunzi wa kujitegemea, yani QT, pamoja na wanafunzi wa kurudia mtihani wa kidato cha 4, yani resitters. Kituo chetu kimesajiliwa kwa namba ya usajili P3764 Christopher Secondary School Center. Na tunamshukuru Mungu mwitikio mkubwa wa jamii, sababu eneo la hapa kata ya Kibaigwa iko na shule sita za sekondari. Ni Christopher pekee ambayo ina kituo hiki kwa ajili ya wanafunzi wa kujitegemea. Tunao wengi ambao wamefanikiwa, wameenda A level mwaka jana, wameenda vyuo vya kati, wameanzia QT, lakini wapo ambao walirisiti na kufikia malengo yao ya kupata credit zile alama ambazo walikosa awali. Sasa wito wetu kwa jamii, tunawakaribisheni kuwaleta watoto wenu katika shule yetu, kwani shule hii tunaiongoza kwa misingi ya Wizara ya Elimu, lakini pamoja na sera ya jimbo. Mbali ni kuwa na uwekezaji wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini shule yetu haichagui dini. Waislamu wapo na watu wa imani zingine, walimu kwa wafanyakazi wapo. Sababu lengo letu ni kutoa elimu lakini na maadili ya kidini. Kwa hiyo hatufundishi Ukatoliki. Sasa jamii inaweza kuona kwamba kama shule Katoliki ikileta mwanangu atachange dini yake, atabadili kuwa Mkatoliki. Hapana. Imani ya mtu ni hiari yake yeye mwenyewe. Hatuzuii mtu kujiunga na dini yetu, lakini pia hatulazishi mtu kujiunga. Sisi lengo letu ni kutoa taaluma na kutoa maadili ya kidini ambayo ni jumuishi, mwanafunzi kukua na hofu ya Mungu ili kujenga jamii mpya endelevu ambayo itazingatia maadili ya kijamii pamoja na kuutunza utamaduni wetu. Nimalizie kusema kwamba katika mwaka huu wa masomo 2024 tunao wanafunzi 86 wa kidato cha 4, lakini wanafunzi 77 wa kidato cha pili. Kwa malengo yetu tunahakikisha hawa wanafunzi wote wanafikia malengo. Hatutakuwa na daraja sifuri, tutakuwa na daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu na daraja la nne. Unaweza ukasema kwa nini sisi ni private lakini tuko na daraja la nne? Muundo wa udahili wetu tulijaribu kuzingatia makundi yote ya wanafunzi wanaojifunza. Kuna kundi la wanafunzi ambao wana uelewa wa juu, wanaweza kupata daraja la kwanza, uelewa wa kati daraja la pili, yani division 1, division 2, division 3 na 4, kwa sababu hatubagui wanafunzi kulingana na madaraja yao ya uelewa. Tulikiona hicho kwa sababu tuko na shule za jimbo zingine ziko hapa katika kata hii, wao wana vigezo vingine. Tukaona kuna kundi ambalo limesahaulika, kwa sababu moja ya target ya malengo ya shule hii ni kujaribu kuchukua hata lile kundi la watu ambao walisahaulika katika elimu. Mfano wao hapa QT ambao la saba alipata daraja B au grade D, ana sifa ya kwenda huko, lakini tukajaribu kuchuja kwa minajili ya kwamba tuchukue daraja la kwanza na la pili katika usaili wetu wa mitihani. Unakuta kuna kundi la watu linakuwa halina sehemu ya kwenda. Tulichokifanya, kwa kuwa kanisa tunalenga kutoa huduma kwa jamii, kama maandiko matakatifu yanavyosema kwamba elimu ndio msingi wa jamii na tumshike sana asiende zake. Tukajaribu kuona umuhimu sasa kuchukua watoto Kwa madaraja yao. Tunachokifanya, mtoto ambaye tumchukue kabisa yule ambaye ana uwezo mdogo hata kusoma na kuandika hawezi kujua kwamba hawezi kufanya chochote, hatuwezi kumdahili kwa sababu hatuna uwezo wa kumsaidia. Lakini mtoto hata akapata wastani wa usaili wa mtihani wake wa kujiunga daraja D, huwa tunawachukua tunawaboresha, na wapo ambao tuna ushuhuda wakabadilika kutoka daraja grade D au daraja dada wakaenda daraja B na daraja A, na baadaye wakajiunga na elimu ya juu, yani kidato cha 5 na vyuo. Hivyo basi, kwa kuwa hivyo ndivyo unakuta kwenye usaili wetu tuna diversity ya wanafunzi wenye uelewa tofauti tofauti, na ndio maana unakuta wao watapata daraja la 4, division 4, lakini hatuwezi kupromote kupata daraja 0 kwa umahiri wa walimu tulionao, lakini na support tunayoipata kwa meneja wetu wa shule Padre Emmanuel Ndachiro chini ya usimamizi wa Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya na msaidizi wa askofu Baba Wilbrod Kibozi. Wanajitahidi sana kumuunga mkono meneja wetu kwamba kila nyanja wanakuwa naye pamoja katika miundombinu na katika nyanja zote kuhakikisha kwamba tunatoa elimu bora kwa jamii na wala si bora elimu. Ada zetu ni nafuu sana kwa sababu tumezingatia, mbali kwamba ndo tunaanza, lakini tumezingatia kipato cha Watanzania wengi wa vijijini na wa mijini na mabadiliko vile vile ya hali ya hewa, shughuli zetu za kiuchumi, Watanzania wengi kilimo ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tukaweka ada ambayo Mtanzania wa kawaida anaweza kamudu kumpa haki yake ya msingi ya mtoto kupata elimu. Kwa mwaka mzima ada yetu ni shilingi milioni 1.5, na bora zaidi unailipa kwa awamu 2, 3 mpaka 4, ambapo sasa kwa sera yetu sisi hatuamini kumfukuza mtoto, kwani mtoto hatafuti karo. Tunawasiliana na wazazi na tunamshukuru Mungu anatuunga mkono, ingawa changamoto ndogo tunakutana nazo, lakini hatujawahi kukwama katika mchakato mzima wa utoaji elimu. Wito wangu, Septemba 16, 2024 tunaanza usaili wa kwanza wa kuwadaili watoto wa P-Form 1 kuandaa kwa ajili ya kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa napenda kutoa wito kwa jamii yote ya Watanzania ndani ya mkoa wa Dodoma na nje ya mkoa wa Dodoma, mlete mwanao, utamlea vizuri kabisa kimaadili na kitaaluma, na hakika hautajutia kwa miaka 4. Atapata kitu cha tofauti ambacho hakuwa nacho awali, kwa sababu kila nyanja yote kuanzia miundombinu, wataalamu, yani walimu wa utoaji maarifa na weledi kwa watoto tuko nao. Tunao walimu wa kutosha wa masomo yote ya sanaa na sayansi. Hivyo ukimleta mwanao hapa ni uwekezaji bora kabisa ambao ni faida kwa mustakabali wa jamii ya sasa na ya baadaye. Karibuni sana Christopher. Shule ya kanisa inapatikana Kibaigwa mjini. Naomba kuwasilisha.
Asante sana mwalimu. Leo tulikuwa na bonanza na wewe ndo mwalimu mkuu wa shule.
Okay, bonanza ambalo limefanyika leo limeunganisha shule tatu. Shule ya St. Clara inapatikana Mlale, St. Pio ipo hapa hapa Kibaigwa, tuko mkabala. Ni shule zote za kanisa. Sasa St. Pio ni majirani zetu sababu tunapatikana eneo moja la kijiografia Kibaigwa mjini. Bonanza hili la tarehe 10 hii Agosti 2024 limelenga kuleta ufahamu kwa wafanyakazi, walimu na sio walimu, pamoja na wanafunzi, kuleta dhana ya umoja baina yetu kama shule za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, kukumbushana lengo letu la msingi. Hivyo tulikuja hapa leo, tumekutana hapa Christopher, na Christopher imechukuliwa, imependekezwa tukio lifanyikia hapa kwa jambo moja la msingi kwamba shule zingine tayari zishaota mzizi, tayari jamii iko inazijua, wanafunzi wanazijua. Tunataka wanafunzi wa shule hizi mbili, St. Pio na Clara, waijue Christopher kwamba ni miongoni mwa shule za familia yao, yani za Jimbo Kuu Katoliki kama ilivyo shule zao, na kuwafanya wanafunzi wajisikie umoja kama wote wanalelewa na taasisi moja ya Kikatoliki. Lakini pia tulilenga kuwakumbusha wanafunzi kupata kujua mwenendo, wanafunzi na jamii kwa ujumla, kujua mwenendo wa elimu katika shule zetu. Na hii ni pamoja na kutambua self effort ya mwanafunzi, ni uwezo binafsi wa mwanafunzi kitaaluma, jitihada za mwalimu katika utoaji elimu kwa wanafunzi, kwa sababu lengo letu la msingi mbali na mambo mengine ni kutoa elimu bora kwa jamii inayotuzunguka. Hivyo tulikuja hapa kwa ajili ya kukumbusha walimu wetu wa shule zote Majukumu yao ya msingi ya katika utoaji wa elimu katika shule zetu pamoja na wanafunzi, kuwakumbusha kwamba tunatambua uwezo, na ndio maana ukiangalia tukio letu liliambatana na utoaji vyeti kama recognition, kutambua kwamba wanafunzi tunaowalea wanafikia malengo ambayo tunayataka. Lazima tutambue kazi yao na jitihada zao kitaaluma. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunajenga uzalendo wa wanafunzi kuwa na umoja wao kama shule ambazo ziko katika muhimili mmoja wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Lakini hata wafanyakazi wajue ya kwamba wao ni kitu kimoja. Kama kuna namna wanafanya internal training, namna ya ufundishaji, wawe comfortable, bila wasiwasi kwamba ninapokuja Christopher, like nipo Pio na nipo Clara. Kwa hiyo kutoa ile misunderstanding baina ya shule zetu, lakini kuiformalize Christopher kwamba is a living organization kama zilivyo zingine ambazo zimeweza kutangulia. Okay, watazamaji wa Johari Media, nawakumbusha kwamba waendelee kufuatilia Johari Media kwa sababu ni media ambayo iko na vitu tofauti tofauti katika maudhui mbalimbali ambayo yanaweza kumsaidia mwanajamii yoyote wa Tanzania kupata maarifa ambayo hakuwa hana. Chukua muda wako pale kwa subscribe, ukawa unafuatilia, hakika utajutia. Utapata mambo mengi ya kielimu na mambo mengine ambayo, kwa sababu Johari Media wanazingatia maudhui ambayo ni rafiki kwa maisha ya Mtanzania ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo waendelee kufuatia, hakika watapata vitu vingi sana katika Johari Media. Nawashukuru sana, karibuni sana.